Oh, mambo vipi?
Safi brother, niambie.
Shwari, uko poa?
Niko poa kabisa.
Maisha yanakwenda.
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko safi, alhamdulillah napumua.
E bana, umependeza, lakini kubwa zaidi ambalo lina trendi hivi sasa katika mitandao ya kijamii, tukiangalia watu wanajiuliza kwa nini Erasto Nyoni thank you, kwa nini Jonas Gerard Mkude thank you, lakini Ismail Sawadogo hadi hivi sasa hajapewa thank you. Kuna watu wanaleta ukakasi katika hili. Wewe kama mtaalamu wa soka, kama mchambuzi, kama shabiki, unalizungumziaje hili?
Swala la Ismail Hemedi Sawadogo tutamwachia viongozi kwanza kuliamua, kwa sababu kuna vipengele vya kadhaa vya kuvunja mkataba na Ismail na mchezaji yoyote tofauti tuna Hemed Ismail Sawadogo.
Ndio. Ndio.
Na ukija kuangalia ile balance clause au release clause ya mchezaji inaruhusu kuondoka, kuna fedha zinahitajiwa ziweze kulipwa kwa mchezaji.
Ndio.
Sasa kuna amount ambayo mwenyewe anahitaji apewe yote ndio aweze kuachana na Simba Sports Club. Wao kuna vikao kadhaa vimefanyika kwa wawakilishi wa Hemed Ismail Sawadogo hapa Dar es Salaam, kwa sababu yeye mwenyewe mchezaji yuko Burkina Faso, hayuko hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bado havijafikia tuseme mwafaka.
Mwafa.
Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea, ndio maana unaona thank you ya Hemed Ismail Sawadogo haijatoka kwa sababu hiyo, kwa sababu kuna fedha hao tunaona ambao majina yao nane yameshatangazwa. Kuna fedha Simba imetumia nyingi. Mpaka sasa hivi Simba imetumia more than 1.7 bilioni kwa wachezaji ambao imewaacha kuvunja nao mkataba.
Ndio.
Kuna wengine wamechukua milioni 200, kuna wengine wamechukua milioni 100, wengine mpaka 300 kuvunja mkataba.
Ndio. Ndio.
Ndio athari za kuvunja mkataba.
Ndio.
Na unapofanya marekebisho au reshuffle ya kikosi kama hii, kuna athari na athari zake ndo kama hizo. Hemed Ismail Sawadogo ni mmoja wapo ambaye release clause yake ni kubwa sana. Unanielewa, kwenye mkataba wake. Kwa hiyo watafika mwisho na management, na mwisho wa siku management itakuja na statement maalum kuhusiana na mchezaji Hemed Ismail Sawadogo. Ingawa mchezaji mwenyewe anatamani kuendelea kubaki Costa Simba, anatamani apewe nafasi nyingine msimu ujao au anaikosa Simba, kwa sababu anahisi kuna kitu anacho ameshindwa kukifanya kwa wana Simba.
Ndio.
Kwa hiyo anahisi akipewa muda next season anaweza akaonyesha kitu hicho mbele ya wana Simba. Lakini Simba kama Simba anatamani kuvunja naye mkataba, na ndio maana kuna hizo sintofahamu nyingi zinazoendelea.
E bana, kuna swali huwa najiuliza. Hivi ni kwa nini tunakuwa tuna vipengele vya kuvunja mkataba, isiwe na vipengele vya kuwauza wale wachezaji ambao tunaona sisi hatuwahitaji katika timu zetu? Pengine hivi sasa tunavyozungumza, Erasto Edward Nyoni, Jonas Gerard Mkude, kwa nini asitoke Simba akasajiliwa timu nyingine? Kwa nini asitoke Simba akasajiliwa timu nyingine? Imekuwa na kipengele cha kuvunja mkataba na muda mwingine timu inashindwa kulipa zile fedha ambazo mchezaji anazitaka ili aweze kuvunja mkataba.
Sio kwamba timu ina haina vipengele vya kumuuza mchezaji, hapana, la hasha. Isipokuwa mchezaji kama Erasto Nyoni alipewa mkataba mwaka mmoja, mwaka jana, season iliyopita alikuwa na Simba mkataba wa mwezi mmoja, wa mwaka mmoja, na maana mkataba wake unaisha mwezi wa 7 tarehe 25.
Ndio.
Unanielewa? Kwa hiyo mchezaji kwa nini unampa mwaka mmoja? Kwa sababu ya performance wise, current form ambayo anayo, lakini mchezaji huyo umempa mkataba mwaka mmoja, maana yake huyo mchezaji kama msimu unaisha huwezi kumuuza.
Ndio.
Unanielewa? Mchezaji ukiwa na mkataba naye ndio ambako unaweza kumuuza kama kuna team X itamhitaji mchezaji huyo. Unanielewa? Kwa hiyo Erasto Nyoni alikuwa mkataba mwaka mmoja, msimu uliopita aliongezwa mkataba mwaka mmoja ambao unaisha tarehe 26 ya mwezi huu hapa wa 7.
Ndio.
Unaona jinsi gani ambapo huwezi kumuuza mchezaji huyo kwa sababu anakuwa ni free agent.
Ndio.
Unanielewa vizuri? Lakini tuna wachezaji kadhaa tumeshawahi kuwauza Simba. Mchezaji kama Luis Jose Miquissone, Simba imeuza zaidi ya 1.5 bilioni kwenda Al Ahly kwa sababu alikuwa na nini?
Ndio.
Ana mkataba na Simba ambao bado upo, unamnyima uhuru wa yeye kuondoka eneo la kazi yake. Unanielewa? Kwa hiyo ndio maana Simba ikaja kafanya biashara hiyo ya faida kubwa. Then kwa mchezaji kama Clatous Chama, alikuwa na mkataba wa Simba akahitajika sehemu nyingine kwenda RS Berkane. Tukauza, hakwenda kama free. Unanielewa? Kwa hiyo jibu lako la swali lako ndio hilo kwamba hawa wameondoka kama free agent kwa sababu mikataba imeisha. Hata Jonas Rafael Mkude mkataba wake ndani ya Simba umekwisha. Kwa hiyo kama angekuwa na mkataba mwingine ndani ya Simba, alafu kuna team A au team X inamhitaji, huenda ingekuja mezani kwa Simba kwa ajili ya kuzungumza hii biashara huru na hatimaye mchezaji huyo akauzwa kwenda sehemu nyingine.
Ndio. Tukizungumzia upande wa kuwaaga wachezaji, thank you zimekuwa nyingi. Pengine target za wekundu wa Msimbazi Simba ni zipi kuhakikisha wanarejesha yale mataji ambayo misimu miwili iliyopita wameyakosa yote? Pengine target zao ni zipi?
Simba Sports Club kama unajua tumepoteza vikombe misimu miwili. Maana yake msimu uliopita tumekosa ubingwa na msimu huu. Kwa hiyo pressure wanachama, mashabiki ni kubwa. Mashabiki wa Simba wanataka vikombe. Mashabiki wa Simba wamezoea ushindi.
Wamezoea kushinda always. Sasa wanavyoiona timu yao haijapata vikombe misimu miwili na kuna baadhi ya mapungufu yapo kwenye kikosi, ndio hapo pressure inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo wanahitaji kufanya reshuffle ya kikosi, maboresho madogo madogo ambayo yapo ndani ya kikosi ili tupate kikosi ambacho ni kipana na ambao wachezaji ambao wana quality ya hali ya juu watakao kutuvusha hapa. Lengo la Simba ni kuchukua CAF Champions League msimu unaokuja au misimu ijayo. Lengo la mwekezaji pia ni kuchukua CAF Champions League, iwe timu ya kwanza kuchukua kombe la Afrika. Unafikiri tutafika huko bila kuwa na kikosi bora? Hapana. Ndio maana yale wachezaji ambao viwango vyao tunaona vimeshuka wanapewa mkono wa kwaheri ili zije quality player nyingine nzuri zaidi ya hawa ambao tunahisi watatufikia kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo hii ni mwendelezo wa kila wa vilio litatimia, kwa sababu Simba ndo mwanzilishi wa kila jambo jema kwenye tasnia ya mpira nchi hii.
Na unahisi litakwenda kutimia hilo?
Hata CAF Champions League sisi tutakuwa timu ya kwanza kupeleka Ikulu kikombe cha CAF Champions League na sio wengine, unanielewa? Ndio maana unaona hichi kinachofanyika na management ya Simba, uongozi wa Simba, kupunguza wachezaji, kuwapa mkono wa kwaheri, sajili zitakazofuata ni kuitikia mwitikio na mahitaji ya wanachama na mashabiki wake. Kelele, changamoto na challenge ambazo wanachama kwa wakizipeleka kwenye bodi ya kurugenzi wa Simba, kwenye management, ndio ambayo inazaa hichi ambacho kinaonekana. Ni maamuzi magumu yanafanyika kutengeneza kikosi. Tuwe na kikosi imara. Ilikuwa msimu hili iliyopita au msimu wa jana, ulikuwa ukiwaingiza wachezaji 11 ndani ya kikosi cha Simba, wakiingia uwanjani kwenye benchi la ufundi tunakuwa hakuna tena wachezaji wengine ambao unaweza kuwaingiza wakaenda kupindua meza. Tunataka Simba isiwe design hiyo, Simba ambayo inashinda kwa Mkapa tu peke yake. Tunataka Simba ikienda Wydad Casablanca, uwanja wa Mohamed wa tano, inakwenda kupata matokeo. Simba ikienda Mamelodi, uwanja wa Loftus Johannesburg, inakwenda kupata matokeo. Simba ambayo ikienda kwenye kiwanja chochote kile barani Afrika itapata alama tatu na itarudi na ushindi. Hiyo ndio Simba tunayoiona. Kwa hiyo na Simba wanahitaji mabadiliko makubwa, wana expectation kubwa na viongozi wao wamewasikia. Tunashukuru tumempata viongozi ambao ni wasikivu, CEO wa Simba Imani Kajula, lakini pia mwenyekiti wa bodi Salim Abdalla Try Again Buhene. Umeona hata projection ya bajeti ya msimu huu wameinflate kutoka mwaka jana tulivyokuwa bilioni 13.5 kwenda mpaka bilioni 24. Wow, fantastic, very superb. Ni kitu cha kubwa sana kwa sababu unakwenda kupambana vilabu vikubwa giant ambao financial muscles ni kubwa. Mtu kama Ahly bajeti yake kwa mwaka ni bilioni 65. Fikiria hata wizara yetu ya utamaduni, sanaa na michezo bilioni yake bajeti yake kwa mwaka ni bilioni 35. Nyote mmesikia. Lakini timu kama Ahly peke yake bajeti yake kwa mwaka ni bilioni 65. Sasa unawezaje kwenda kuishinda timu kama hiyo kama financial muscles hauko vizuri? Na ndio maana this time around viongozi wa Simba wamekuja na majawabu, wapandishe bajeti ambayo itameet demand. Unaelewa vizuri? Itakizi mahitaji yote kwa kila engo, kuna operation zote za wachezaji, kwenye kulipa mishahara, posho wachezaji, lakini motisha, lakini ukiangalia pia logistics transportation. Simba msimu ujao tunashiriki mashindano mengi, tuna Super African Super League, tuna CAF Champions League, tuna NBC Premier League, tuna FA Cup hapo, tuna Mapinduzi. Kwa hiyo logistics transportation pamoja na vyakula, hoteli utazifanyaje? Lakini pia usajili wachezaji ambao ni quality player, ambayo mtu kama Mohamed Jabrani utaweza kumchukua kama una bajeti ndogo. Mchezaji anauza bilioni 8, bilioni 5 thamani yake. Mtu kama Sambu, Isambu Junior, top scorer wa Wydad Casablanca, huwezi kumsaini kama unakuwa financial muscles uko hivyo. Kwa hiyo ndio maana this time around viongozi wamekuja na jawabu kubwa, bajeti iwe kubwa ili kuiweza Simba hii. Kama tulishia robo finali kwa bajeti ya kawaida ya bilioni 13.5, je, tukiongeza bilioni 24 tutamiti hitaji la wanasimba kufika finali ya CAF Champions League na hatimaye tuchukue hichi kikombe cha CAF Champions League ambacho ndio kilio na ndoto za wanasimba walio wengi.
Nataka kwenye bajeti tumekuja sehemu ambayo nakusubiri ufike. Maji madogo haya. Inazungumzwa mashindano ambayo umeyataja hapo Simba na shiriki sio mashindano mapya. Iliongezeka na hii Super League. Bajeti ilikuwa ni 13.7. Baada ya watani kutangaza 20, haikuchukua hata siku 4. Simba wana boost budget mpaka 24. Inaonekana ni kama ile kutafuta usawa wa propaganda na siasa za Simba na Yanga. Kiuhalisia unaamini Simba litakiwa na bajeti ya pili ndani ya mwaka mmoja mmoja malizika?
Hapana, labda nikurekebishe kidogo. Kwenye mkutano mkuu uliopita wa Simba Sports Club ambao ulifanyika Januari pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere wa kimataifa, bajeti ya Simba mwaka huu haikuzungumzwa.
Januari. Bajeti ya msimu ilikuwa inazungumzwa 13, umeizungumza point kwa kama ulivyozungumza wewe hapa, si ndio?
Ya msimu uliopita
Kwa maana kwamba Simba kwenye bajeti yake ya mwaka mzima bajeti yake ni 13.7.
0.5.
Nukta saba, si ndio?
Ya, yani hivi 24.
Ambao sasa tunakwenda kwenye bilioni 24, si ndio? Inaonekana baada ya wananchi kufanya hichi kitu.
Hapana, iko hivi. Labda niwarekebishe wapenzi watazamaji wa vyombo hivi vya habari na wasikilizaji na watazamaji kokote duniani. Bajeti ya Simba iliyozungumzwa kwenye mkutano mkuu mwezi wa kwanza ilikuwa bajeti ya Simba ya mwaka 2022/21 ambayo ilikuwa bilioni 11.
Ndio.
Ikawa bajeti ya mwaka 21/22 Ambayo ilikuwa bilioni 12. Ikaja bajeti ya mwaka 22 23 ambayo ilikuwa bilioni 13.7. Unaelewa vizuri? Bilioni 13.7.
Sawa.
Kwenye kikao ikasemekana bilioni 13.5. Lakini bajeti ya mwaka huu ya msimu ujao, yani 23 24 haikuzungumzwa kwenye mkutano mkuu.
Ambayo mkutano mkuu ni mwezi Januari.
Ya ulifanyika. Na hiyo bajeti kwa nini haikuzungumzwa? Kwa sababu kulikuwa kuna mahitaji mengine ambatana ambayo yalipaswa kuongezwa ili bajeti hiyo ikija kutamkwa isiwe ni bajeti yenye mashaka, aidha kwenye source au vyanzo vya bajeti hiyo, lakini pili kwenye matumizi elekezi, na hasa kwa kupanda kwa dola. Unaelewa vizuri? Kwa sababu labda kama kitu ambacho hujui, bajeti za Simba zote zinapangwa in term of dollar. Labda kama kitu ambacho hujui, bajeti za Simba zinapangwa in term of dollar, sio T shilling. Na hii imetufunza kwa sababu unapanga bajeti ya dola milioni 3 kwa mfano, unapanga bajeti ya bilioni 10 ya T shilling. Lakini Simba CAF Champions League inasafiri miji 8 barani Afrika ambayo inatulazima sisi to pay in term of dollar. Kwa hiyo ukichange from TZ shilling to dollar money, inajuta kwamba hela ambayo umeivari ya T shillings ni ndogo, kwa bajeti yako inaonekana umejipunja, mnapata deficit kwenye pesa yenu. Unaelewa? Lakini mkipanga bajeti in terms of dollar, as if Simba imekwenda Morocco, imekwenda South Africa, imekwenda labda Misri, everywhere. Ina maana ile tayari dola yenu inatumika. Payment ya Simba from Simba account kwenye mahoteli yote nyota 5 duniani inafanya in terms of dollar. Na ndio maana this time around kuanzia misimu hii minne bajeti ya Simba inafungwa kwa dola. Kwa hiyo unajikuta kwamba bajeti ya mwaka huu ya bilioni 24 ilikuwa tujaisema kwa sababu hapa juzi mwezi
Hii ndio 23 24 unaizungumza 20, si ndio?
nakwambia 24 23 24 ilikuwa haijasemwa 24.
24 ndio hiyo bilioni 20 iliyotamkwa juzi Dodoma, si ndio?
Ndio.
Ile ya 13.7 ni iliyomalizika, ambayo sasa ndio watu wanasema ni kwamba wenzenu wametangaza 20, mkaona haiwezi kuwa hivyo.
Ilikuwa ni 22 23 iliyopita. Hakuna pressure hiyo. Hiyo bajeti mwenyewe nimeshaisoma tangu mwezi wa pili. Yanga wametangaza bajeti yao lini? Si juzi. Lakini mwezi wa pili nilikuwa nayo na nikamwambia watu bajeti ya Simba ya mwaka huu itatisha. Na kuna vyombo vya habari niwaambia mwaka huu Simba inakuja na bajeti kubwa sana ambayo itawasurprise watu wengi sana na watasema ni uongo, lakini ndio reality. Maisha yamebadilika, mifumo ya Simba imebadilika. Na kwa nini bajeti hii imeongezeka? Lakini pia ongezeko la pesa za CAF zimepelekea bajeti hii pia kuongezeka. Kwa sababu CAF wenyewe wametupa 5.785 bilioni kwenye eneo la matayarisho ya timu, sajili pamoja na uendeshaji wa timu, bilioni 5 na karibia bilioni 6. Kwa hata kile ambacho Simba ilikiandaa imeongezewa na hii hapa, ndio maana imeinflate kwenda kwenye bilioni 24. Okay, Yanga Africa hizo pesa zingine wamezitoa wapi? Kwa sababu ushiriki wao kimataifa wamepata bilioni 3.5 tu, ukipiga hesabu hizo zingine zimetoka wapi? Ndio maana wameitaja figa, hawajaelezea source. Ina maana hawajui hiyo pesa wanaitoa wapi. Ndio maana wamesema wao kama wao vyanzo vyao vina thamani ya bilioni 14.6 ya kuipata. Una deficit ya bilioni ngapi? Bilioni 6. Lakini Simba hiyo 24 tayari ipo. Is there. CAF money is there in the account. Unaelewa vizuri? Pesa ya CAF iliyoletwa kutoka CAF ya Simba iko kwenye account ya Simba. Ni kitu ambacho kinapigiwa hesabu, kipo tayari. Kwa sababu tarehe 12 Simba itakwenda pre-season, hela ya pre-season tayari imeshawekwa kwenye budget. Simba itakaa pre-season wiki 6, itatumia kiasi gani, hoteli za nyota 5 na kila kitu. Unaelewa vizuri? Ndio kipo kwenye budget. Ndio maana budget ya Simba imeinflate kwa sababu this time around tunakwenda Ulaya. Simba inakwenda Ulaya, haiendi na Africa pre-season. Simba tunakwenda Ulaya.
Za ndani hizo.
Hizo nakupa za Cuba inakwenda Ulaya. Simba ndio timu pekee itakayoenda Ulaya, hakuna timu nyingine. Nakwambia kama kuna timu itakwenda Ulaya pre-season msimu huu, njooni mdai milioni 1 kwangu.
Kwako tunakata kikanda.
M1
Njooni mchukue milioni 1.
Kipande tunakata hichi.
Kama kuna timu itakwenda pre-season msimu huu ikaenda Ulaya zaidi ya Simba, njooni mchukue milioni 1 kwangu.
milioni 1 kwako.
Ni Simba peke yake.
Simba inafungwa ambalo haina shida msimu huu unaoanza, si ndio?
Simba pesa ipo ya kutosha.
Milioni 700 imeshindana kuvunja mkataba wa SAWADOGO.
Haijashindikana. Hivi unajua maana mazungumzo? Mazungumzo yake nini? Mazungumzo Simba iko
Kuna za chini kwamba atabaki msimu mzima.
Kubaliana.
hata kama akibaki ni makubaliano ya viongozi, unaelewa?
SAWADOGO atabaki.
Ni hivi, sijakwambia nabaki au habaki. Nimekwambia Simba walikuwa wanataka kuvunja mkataba na SAWADOGO kumpa thank you. Ila release clause yake ni milioni 700 ambayo ndio 300,000, nimekwambia. Unaelewa? Ambayo Simba na mwakilishi wa SAWADOGO wako mezani kwenye mazungumzo. Haijatoka official statement kwamba tumewashinda naye kumpa 700 au tumemalizana naye. Ndio maana hajapewa thank you mpaka dakika hii. Lakini katika watu kupewa thank you na yeye alikuwemo. Lakini mchezaji mwenyewe anaomba kubaki Simba kwa sababu ndio sehemu sahihi anahisi ndoto zake za mpira kufika, ndoto zake Huko za kikaria ya soka anahisi zitatimizwa na Simba Sport Club, timu namba 8 barani Afrika kwa bora.
Nyinyi mnaonaje Sawadogo ana fiti kwenye malengo yenu mwaka msimu mpya?
Nani? Sawadogo. Uniulize mimi sio nyinyi.
Wewe sawa, wewe dokta. Nimesema Sawadogo kwenye nafasi la kiungo kaondoka Mkude nini na nini na nini. Unafikiri Sawadogo akibaki anaweza kaboost kitu?
Sawadogo ni mchezaji ambaye sio mbaya.
Okay.
Sio mchezaji mbaya kivile, ingawa ameshindwa kudeliver kile kitu ambacho wana Simba wamefanya walikuwa wanakitaka.
Akivile
Unaelewa vizuri? Kwangu mimi aondoke asiondoke is up to uongozi wa Simba. Lakini mimi akiondoka asiondoke sawa.
kwa dakika 9 ambayo amecheza uwanjani ulizoziona wewe kiufundi, mchezaji wa kigeni, si ndio? Ouattara, Okra Safari. Ukimtazama Sawadogo kwa mahitaji ya eneo la kiungo lile pale la Simba, anafaa kubaki.
Bado
Aongezwe mtu, mpe senki.
anatakiwa apewe thank you kwa mawazo yangu mimi.
Okay.
Ya kwa Sawadogo anatakiwa apewe thank you kwa mawazo yangu mimi.
Au sio?
Lakini sio usiseme nyinyi, mimi niko peke yangu.
Wewe daktari, mtaalamu wa boli.
Yeah, kwa mawazo yangu mimi.
Nimesoma kwenye kurasa ya Instagram ya Shaffih Dauda ameandika kwamba tumeona thank you nyingi, soon tunaweza tukasikia kesi nyingi ziko FIFA kwa vilabu vyote, lakini wewe zungumza Simba yako. Unaona mambo ya Lukemele yakitokea?
Amezungumza sahihi kwa sababu kuna watu wanatakiwa unajua unapoacha mchezaji ndio kilichokuambia wachezaji wanaachwa kwa taratibu. Unanielewa?
Sawa.
Taratibu maana yake umalizana naye mchezaji.
Ndio.
Sio wachezaji wote tumeshamalizana nao ambao tunawachana nao isipokuwa Hemed Ismail Sawadogo ndio bado tunafanya mazungumzo. Hao wote wakina Rasenioni, ndio maana Rasenioni sasa ametangazwa iko timu nyingine.
Okay.
Gadiel Mbaga mwenyewe, Gadiel Mbaga kupitia page yake amewashukuru Simba na uongozi wa Simba, amewaaga wachezaji wote naona wamekubali na tushamalizana nao isipokuwa mtu mmoja Hemed Ismail Sawadogo ndio tuna discussion inaendelea, maana mazungumzo inaendelea. Maana yake Shaffih Dauda Digara kusema vile ana maana unaweza kumwacha mchezaji hujatimiza majukumu, hujatimiza matakwa ya kimkataba, akaenda kushtaki CAF au FIFA, rungu likaja kwa upande wa pili kama Ruken May.
Matakwa. Kwani tayari ile ambayo tunasikia tetesi wanasema mnataka kuwatoa kwenye njia. Ni kweli ile ishapita ile taarifa kwamba nondo imeteremka ya FIFA?
Ile ni kweli, na ukiingia page yangu pale official, ukiingia Instagram, ukinifollow kwa Instagram kwa official Mohamed_tz, kuna page imekuwekea FIFA za chuba nakupa.
Nimesoma. Kwamba
Yani FIFA wametoa rungu kwa Young African la kutokusajili madirisha matatu ya msimu mpaka mitano, kwa sababu kuna adhabu wameshindwa kutekeleza ya kimatakwa kimkataba dhidi ya Lucy Emery ambaye alikuwa ni kocha wao mwenye asili ya Kibelgiji, sasa unamkumbuka?
vizuri.
Ya waliambiwa walipe dola 154,000. Wakalipa kidogo kidogo, zibakia milioni 200 na ushe. Wanatakiwa walipe kwanza, ndio hicho kipengele kikufungi. Ukilipa unafunguliwa. Usipolipa my brother, usipolipa unafungiwa na FIFA kusajili madirisha matano.
Imekula kwa serious kabisa.
Wallahi nakwambia, kama unaona unazijua nguvu za FIFA. FIFA haitaniwi. FIFA ishakumfungia rais wa shirikisho lake lenyewe kujusha mpira
Haitaniwi.
Seblat.
Plata.
Sepp Blatter, sembuse wewe Young Africa kutoka hapo utopax hapo.
Unaona 200 tu, 200 Yanga itawashinda hii.
Inaweza kushinda, why not?
Kaka.
Na ili waweze kupata nafasi au ruhusa ya kusajili, wanatakiwa wamalizane na hela za kule. Na sasa hivi nakwambia za Cuba nakupa. Vikao vimeshaanza kukaa. Baada ya hiyo taarifa
Oh.
Tayari kitumbo joto.
kuna vikao zaidi ya 7 watu
Alikama akakataa. Akasema hizo tetesi mnawapanga tu.
kake Ally Kamwe analinda reputation na brand ya klabu.
Okay.
Nakwambia jasho zinawatoka kuanzia juzi, vikao vya kupanda temka pale Salama Tower pale gorofa namba 10 wanapanda wanashuka wanapanda wanashuka kijasho 200 tukazitoke.
Za ndani za Cuba. Milioni 200 tu.
Umeshaanza kukaa vikao
Kabla hawajamsajili Mkude inabidi walipe 200 kwanza.
kama Mkude tayari shika kutangaza, sababu ukishamsajili mchezaji unaweza kusajili kumtangaza akubaliki na authority, maana yake akubalika TFF, ambayo TFF ni mwanachama wa FIFA, akubalika na CAF ambayo CAF ni mwanachama wa FIFA. Utamtangazaje? Kwa lazima umiti vigezo na masharti kuzingatiwa, kwa sababu umemsajili Mkude, unamuingizaje kwenye usajili kwa sababu kila mwaka wachezaji wote Tanzania bara wanasajiliwa upya kupata leseni za wachezaji upya.
Kila mwaka unaingiza kwenye mfumo mpya.
TSC za wachezaji unazipataje? Usajili wa wachezaji, leseni za wachezaji kila mwaka wanasajiliwa upya ili kushiriki upya, na kila mwaka CAF wanatuma majina ya wachezaji wa Tanzania wa ligi zote FIFA upya wakiwa na namba zao za leseni za uchezaji wa mpira.
Kwa kocha huyo wa Yanga vipi? Yeye yumo kwenye ile sakata naye kaingia mpya.
Lazima naye pia akasimishwe, maana yake taarifa zake ziende TFF, ziende CAF na ziende FIFA. Unaelewa? Kwa hiyo bado hajamjua ya, na kwa sababu dirisha bado ni kubwa, linafunguliwa kesho kutwa tarehe 1 mpaka mwezi wa 8 tarehe 30.
Kwa bado FIFA hamjui kama yuko Yanga. Kwa sababu wanamdai.
Kwa hapa katikati unaweza kufanya chochote, lakini nakwambia jeshi inawatoka milioni 200 ya FIFA, wanatafutana brother, simu zinaita sana, wanapanda teremka.
Jasho.
Saizi hata unajua hata kutumia lift umesahau, watumia ngazi. Wewe gorofa namba 10 upande wa ngazi umechanganyikiwa ni? Si mchezo. Wewe milioni Rungu la FIFA ni kali jamani, acheni.
Kwa hiyo unawashauri nini sasa uongozi wa Simba kwa hawa wachezaji wao wamalizane nao vizuri ili mambo haya yasijawatokea?
Sisi tushamaliza na Simba, tumekupa takwimu hapa. Simba tushamaliza nao, isipokuwa bado mtu mmoja tu ambaye anatakiwa malizwe, discussion inaendelea, akishamalizwa huyo basi thank you kubwa mtaiona.
Nimekusikia. Mambo yamekwisha. Au sio?
Na hatutashinda kitu kwa sababu maisha yalianza kwa mazungumzo na ataisha kwa mazungumzo. Unanielewa? Ya na Simba tuna hela sasa hivi. Tunajivunia tuna hela nyingi sana. Tuna hela nyingi.
Tutakuja kuulizana baadaye.
Matajiri wa mji.
Matajiri wa mji.
Tutakuja kuulizana baadaye Mo kaongeza ngapi? Mpendeza mzee wangu.
Asante sana. Ni kawaida yangu.
Na Simba anachangia.
Na Simba nachangia. Unajua ukiwa Simba kuna vitu vingine vinakuja automatically vyenyewe tu.
Asante sana.
Ukigusa hivyo, kila utagusa wewe imo. Sasa tutashinda kupendeza.
Twende kwenye juisi shekhe.
Mimi ndio most valuable fans Africa.
Oh.